Haya, uchunguzi umekuwa ukiendelea. Uchunguzi umekuwa ukiendelea na tayari taarifa za uchunguzi imetoka na kuna baadhi ya maduka yamebainika kwamba alikuwa anaendesha biashara zao kinyume na sheria na taratibu. Maduka haya ambayo yamekutwa na makosa tayari hatua mbalimbali zimekwisha kuchukuliwa, ikiwemo kupigwa faini, ikiwemo kufungiwa, lakini pia kuna maduka ambayo yalikuwa hayalipi kodi. Haya yamefanyiwa tathmini ya kodi na yameanza kulipa kodi. Lakini pia niseme maduka ambayo yatakutwa hayakuwa na makosa yote yataruhusiwa kurudi kwenye biashara, lakini yatarudi kwenye biashara kwa kukidhi vigezo vipya.
Ukaguzi huu wa kuendelea kukagua au kuyafanyia utafiti haya maduka ambayo yameshafungwa 230, hayo ambayo yamekizi vigezo yatafunguliwa lini na ni mangapi ambayo mpaka sasa hizi mnaona yatarudi katika biashara zake kama kawaida?
Mpaka sasa hivi kuna maduka kama matano sita ambayo hakukutwa na makosa yoyote, tayari yamekuja yakiomba kupata tena leseni na kuweza kurudi kwenye biashara.
Katika ukaguzi huu wa maduka haya ya kubadilisha fedha 230, ni mangapi mpaka sasa hizi yanaendelea na kazi? Na je, kwa yale ambayo yameshindwa sasa au vigezo vile na mlikuta na hatia, fedha zao ambazo zilichukuliwa kwa ajili ya ukaguzi tayari wamerudishiwa au ndo zitakuwa zimeishia hapo?
Fedha ambazo zilichukuliwa na Benki Kuu na mamlaka zingine za kiserikali sio za serikali, ni za hawa wamiliki. Kwa hata baada ya uchunguzi kukamilika, kwa wale ambao tumemaliza uchunguzi na hatua zimechukuliwa, wamerudishiwa fedha zao zote kwa sababu ni fedha zao. Lengo la ile operation haikuwa kufilisi, haikuwa kunyang'anya fedha za watu, hapana. Hivyo vitu vilichukuliwa kama vielelezo kwa ajili ya uchunguzi, na baada ya uchunguzi kukamilika, watu wamerudishiwa vitu vyao. Na labda niseme vigezo ambavyo tumeviweka ni pamoja na mtaji. Mtaji lazima sasa hivi mtu una mtaji wa usiopungua bilioni 1, kwa sababu kwenye ile eneo tunataka wawekezaji ambao kweli wana uwezo wa kumudu matakwa ambayo yanatakiwa. Awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kuajiri watu sahihi, ana uwezo wa kuweka mifumo ya kudhibiti biashara ambayo sio halali, awe na ofisi ambayo ni ofisi madhubuti. Kwa hiyo tumesema sasa hivi kigezo cha mtaji ni bilioni 1. Lakini tumesema pia uongozi na utawala lazima pawepo na bodi, lazima pawepo na wakurugenzi ambao wanasimamia hizi huduma.
Tunaona mabenki mengi ni hayafanyi kazi mpaka usiku. Katika yale maeneo ambayo yanahitaji huduma hii ya kubadilisha fedha mpaka usiku, ni njia gani mnayotumia kusaidia wale ambao wanahitaji fedha hizo kwa muda huo?
Kwa mfano kwenye maeneo ambapo huduma za kubadilisha fedha za kigeni zinahitajika mpaka usiku, tumeomba mabenki ambayo yanatoa hizo huduma yatoe huduma mpaka usiku. Na kuna baadhi ya mabenki, kwa mfano KIA, kuna benki ambazo zinatoa huduma 24 hours. Kuna hapa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kuna benki tumeziomba zitoe huduma masaa 24. Na baadhi ya centers, unaona kuna sehemu zina casinos, walikuwa na hizo huduma, tumeomba na wanafanya hivyo.